Nilivyoona mimi ule ndala ule anapelekwa kwa mkopo KMC.
Ndio.
Niko hapa kuna 1-2 inapigwa hapa.
Kwanza uliogopa.
Niko hapa kuna 1-2 pia.
1 2 kwa maana gani?
Sababu lengo sitaki lazima aachwe, ndio lengo. Sababu sio umetimia wachezaji kule lazima aachwe kabisa. Wale wakahofia ukimwacha hapa kwanza watu wakapita naye. Unajua kuna watu wamekaa namna hii.
Ah, yeah.
Wakampangusa mmoja wakapita naye ndala.
Macho juu ile ndio.
Wakaona cha msingi hapo tumpeleke kwa. Lakini nikasema huu mkopo pia haukuwa mkopo kwa wanaogopa majiant.
Mm.
Ni mkopo ambao kuna 1-2. Kwa sababu asemtaka si mwalimu. Ndio hamtaki. Sasa yeye kwa naye kapumzike pale KMC.
Ah.
Maana inaitwa kapumzike.
Eh.
Mpaka dirisha dogo utarejea hapa. Unajua.
Eh.
Basi wana mambo yale.
Sasa kwa dirisha dogo mwalimu atakuwa kashaondoka.
Mm.
Mambo yenyewe si unaona yale. Wewe mtu kama ndo si nani ule aitwa Ndoe si unaweka bench. Kuna watu amana wewe Kipi Junior anaweka bench.
Eh.
Manyando anaweka bench.
Mbona asubuhi jamani sasa hivi?
Wanataka nini? Watoto si mambo ya mpira si pre-season hapa. Ndio mimi wanastuka na bega tu kuna Azam ya pre-season na Azam ya ligi. Vitu vitu tofauti. Lakini Azam ya pre-season unajua baba. Unakutana na Igwe akihojiwa. Yes, ashafika Tunisia. Zoezi la kwanza ni kuirejesha miili ya wachezaji kukaa sawa. Alafu baada hapo tuingie katika fitness. Siku ya tatu tutaangalia kimbinu. Njoo aone kwenye mechi sasa.
Bana kwanza striker jitu mwitu msitu Alassane Diao umeliona?
Ile za atasaidia kuingia top 4.
Atasaidia?
Kuingia top 4.
Top 4.
Rafiki ushanielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Ukubingwa watu wache kidogo. Top 4 atasaidia kuingia.
Mtu mwili jumba.
Mtu. Ndio akasema top 4 atatuingiza sisi Azam FC.
Kagusa mara ngapi sijaona?
Sasa hii ni kupenda ndani kabisa alafu naondoke zangu.
Leta.
Bwana kumbe mwanangu kulikuwa kuna harakati hapa kati za kumtoa kwa mkwani, ile inaitwa swap deal.
Okay.
Yaani wamchukue wabadilishane na winga mmoja kutoka huko Sudani huko.
Uarabuni huko.
Kuna timu ipo Sudani, timu ipo Sudani. Au leo nisaidie kodi Al Hilal ya Sudani kutoka hiyo timu.
Ndio.
Presida alikuwa tayari kishaudhika na kiwango cha yule mchezaji. Akaanza kumswap, yani ampeleke huko Sudani, yani enda kafie mbele huko.
Pote leo.
Afu amchukue winga ni Msenegali, afu amlete hapa Dar es Salaam.
Amlete.
Kwa bahati nzuri bwa mdogo kabidi amfuate presida. Sasa haya mazungumzo nataka usikilize. Mpaka kwa presida kwenye meza nda kafika mpaka pale. Na presida kwanza nisamehe sana.
Yeye kaomba msamaha.
Kwanza nisamehe sana.
Kwa nini?
Ambao ulinichukua kwa matumaini makubwa sana msimu uliopita.
Matumaini makubwa, fedha nyingi.
Fedha nyingi lakini nimekuangusha. Yani nimekuangusha, nimekudisappoint sana. Nimekutia sana unyonge. Ila naomba niache mwaka huu.
Nipe msimu huu.
Usini swap. Please.
Alishajua.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.